Haleluya. Sasa tutaenda kujifunza kitu kinachoitwa mti usiozaa utakatwa. Mti usiozaa utakatwa. Maana yake ni nini? Tunapata kuiona miti tofauti tofauti mahala hapa inayotuzunguka. Mti ni kitu ambacho kinapandwa. Mti ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinapandwa. Inakuwepo mbegu, mbegu inaingia kwenye ardhi, ardhi inapopokea mbegu, mti unapata kujitokeza. Haleluya. Sasa twende tukapate kuanza kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 6 hata mstari wa 9. Kitabu cha Luka sura ile ya 13 mstari wa 6 hata mstari wa 9. Wakati tunasoma andiko letu la kwanza, kwa heshima ya neno la Mungu, wote tunasimama juu. Andiko la kwanza linalosomwa huwa tunasimama juu. Amina. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari ule wa 6 hata wa 9. Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Inasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naje nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona unaharibu? Mbona hata nchi unaharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate. Amina. Amen. Tunaweza kukaa. Sasa hapa tunapata kujifunza kwenye hili andiko ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anatoa kama mfano. Yesu anazungumza kitu gani mahala hapa? Anasema kuna mtu alikuwa na shamba lake. Katika lile shamba alipanda mti unaitwa mtini. Watu wengi hawajui mtini ni kitu gani. Tanzania kule tuna hii miti ipo mingi sana. Kongo tunajua mtini? Mtini haujulikani. Okay. Mtini ni mti mmoja unaotoa matunda ambao mtu anaweza kula. Vile vimatunda vyake vinakuwa vina rangi ya zambarau, purple. Huku zambarau inajulikana eh? Ehe. Rangi ya zambarau. Vinakuwa vinatoka vingi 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 vingi, vinakuja vingi sana. Sasa anasema Yesu Kristo, mwenye shamba kapanda mizabibu, lakini akachukua mbegu ya mtini akaweka pale. Mtini ulichokifanya ukaota, ukatoa majani, lakini ulikuwa hautoi nini? Matunda. Ulikuwa hautoi matunda. Mwenye shamba akasema kauli hii hapa ambayo kiukweli ni kawaida. Kama umeona wewe umepanda, lengo unataka kuzaa matunda. Kitu kisichokupa matunda, wewe utataka tu ukitoa ukakitupilie mbali, si ndio jamani? Akasema jamani, akasema bwana, wewe mkulima wangu, wewe ambao unanisaidia hapa shambani, sikia nikwambie, huu mti huu tumeupanda sasa hivi ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 3. Ulipaswa kutoa matunda mapema sana. Mtini unawahi kutoa matunda kutegemeana na sehemu. Sasa akasema miaka mitatu hii yote hatupati tunda, vipi? Hebu ukate. Yule mtunzaji akasema, bwana wangu, bwana, embu tuuache mwaka huu hapa, tuuache mwaka huu tu. Mimi hapa nitatia samadi, nitaweka mbolea, nitafanya kila kitu. Mwaka huu ukizaa basi itakuwa ni vizuri, usipozaa tukate, tukafanye, tukautupe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye shamba ni Mwenyezi Mungu. Mwenye shamba Mwenyezi Mungu. Yule mwenye kutunza mizabibu na ule mtini uliokuwepo mahala pale, yule tunaweza tukamwambia anaitwa mchungaji. Anaitwa mchungaji.
Tunaposema Mungu unaweza ukasema ni Yesu Kristo. Haleluya. Sasa tufanye hivi. Kama Mungu anatupa neema ya kuweza kuwepo mahala hapa, subiria kwanza amalizie kwanza. Inabidi nitoe tangazo pia. Amen. Iko hivi. Nitoe na tangazo pia, maana hapa sijatangaza. Unapotaka kuingia mahala hapa una uwezo ukazima simu ama ukaweka silent isisumbue. Haleluya. Lengo umekuja hapa uje upokee neno la Mungu. Shetani naye ni mjanja. Anakuja hapa anasema, sasa hapa namkamataje huyu? Simu inapigwa, kitu cha muhimu, bwana nyumbani moto unawaka huko. Oho, utakaa hapa tena? Utatoka hapa mbio, unataka kukimbia. Kumbe ni shetani tu amekutengenezea njia. Okay, tunaenda hivi. Mwenye shamba tunasema ni Mungu ama tunasema Yesu Kristo. Yule ambaye anatunza ile mizabibu na miti mingine ndo tunasema mchungaji. Tunasema nani? Mchungaji. Sasa Mungu anasimama katika nafasi ya kusema sasa miaka hii mitatu nimepanda hii mbegu hapa, lakini katika hii miaka mitatu yote hakuna, yani ndio umekuwa, umeota, umetoa majani, lakini hakuna tunda. Kwa sababu hakuna tunda, hebu tuung'oe, tufanye, tutupe, tuende huko tukatengeneze sijui nini huko. Haleluya. Sasa twende katika uelewa huu na ufahamu huu ili tukapate kuweza kufahamu kwa kina kile ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo. Kwanza kabisa, unapookoka, kile kitendo cha kusema mimi nampokea Yesu Kristo, ile kitu unachokifanya pale unakuwa unajipanda, ama tuseme Mungu amekupandikiza katika eneo lake. Haleluya. Kitendo cha kuweza kuokoka, unapandwa katika shamba la Bwana wetu Yesu Kristo. Sema nyosha mikono juu, nanyosha. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, nakuja kwako, nakuja kwako. Kitendo hicho unachokifanya unajitoa, yani kabla ya kuokoka ulikuwa huku katika shamba la adui shetani. Unaposema maneno hayo, unampa ruksa Yesu Kristo, unampa Mungu ile nguvu, anakutoa, anakuingiza sasa kwenye shamba lake, anakupanda. Unapopandwa katika shamba la Bwana wetu Yesu Kristo, halisia ni kwamba unaingia katika maisha mapya, unaingia katika vitu vipya. Amen. Yesu anataka katika shamba lake miti inayozaa matunda, inayoweza kuleta faida, inayoweza kuleta faida. Hivi ngoja niwaulize swali. Wangapi wana mashamba hapa? Wangapi wana mashamba hapa? Kama una shamba unanyosha mkono yeye vizuri kabisa. Wengine hapa tushai kulima, si ndio? Hata kama una shamba, si ushai kulima, si ndio? Kabisa. Hivi kulihudumia shamba ni kitu chepesi chepesi ama kuna kazi ngumu ndani yake? Si ngumu eh? Watu wengi wanafikiriaga na kuwaza, yule mtu kapata hela nyingi shambani. Wanachukuliaga tu kama kafika pale tu kafanya cha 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 kaondoka. Hawajui hata kama ni bosi, hata kama ni tunasema ndio bosi, yule bosi anatoa, yani kunakuwa na maumivu ya kutoa faranga nyingi ili mradi aweze kupata kile kitu, si ndio? Kama wewe ni mwenyewe ambaye huna faranga, unabidi uende mwenyewe ukafanye kazi ile. Tanzania tunasema malengelenge. Umu lazima zitatoka zile majimaji zile, lazima zitoke. Wewe unapiga yani mpaka unasema jamani vipi? Lakini kwa sababu lengo lako ni kupata matunda, ama lengo lako ni kupata, tuchukulie ba vitu vya kawaida, tunalima maharage. Naona maharage yanapendwa sana huku Kongo. Maharage, ama unalima mahindi, unataka kulima kile, ili mradi upate hivyo vitu, kuna kazi inayofanyika. Sasa embu waza, unatoa faranga ili mradi upate maharage, unataka upate mahindi, unataka upate mihogo, unataka upate kile. Unatoa faranga yako, watu wanakufanyia kazi. Ama wewe mwenyewe unatoka unashika jembe, unapiga unapiga unapiga. Utajisikiaje? Unaona mti wa muhogo huu hapa mkubwa umechanua.
Unafika pale kwenye mti unafanya vwa, alafu unakuta hamna kitu pale, utajisikiaje? Unatoa wa kwanza hamna kitu, unatoa pili hamna kitu, unatoa tatu hamna kitu, unatoa, hapa shamba vipi? Unaenda huku unasema labda kule ndo pabaya, unatoa huku hamna kitu, unatoa tena Kikawaida tutasema kuna mchawi hapa kaja kwenye shamba langu. Kawaida, si ndio? Yaani kiuhalisia wote hapa tunategemea, tunapoweka mbegu katika ardhi tunategemea kupata matunda ama zao, ama unategemea kupata kile ulichokipanda, si ndio? Sasa toka Yesu Kristo alivyotupanda katika utakatifu, katika Ukristo, alivyotupanda katika kumwamini Yesu Kristo aliyetufia na kutoa uhai wake, umeleta matunda gani kwake? Swali muhimu la kujiuliza. Tukikumbuka Luka tuliposoma, yule bwana shamba akafika pale akauliza, yani miaka hii yote mitatu hii, yani upo tu unakuwa unazidi kuwa tu, kwa nini usiukate? Mchungaji ama tuseme yule mtu akaliwa akasema, bwana, niache mimi nitapalilia, nitafanya hivi. Ukizaa matunda vizuri, usipozaa tunafanyaje? Tunaukata. Lengo la somo hili, natamani wote tuwe wenye kuzaa matunda, wenye kuzaa matunda. Nataka niwaambie hivi, ni aibu kwa Mkristo mwaka unaenda sha, huna hata mtu huyu uliyemleta kanisani. Aibu nini? Sasa yani upo, yani tupo tu hapa, tupo tuongee, tumekaa, tunacheza, tunacheka, tunafanya, yani tuwepo tu. Hapana, lazima tuweze kuzaa matunda. Haya, twende kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 16. Nalo neno la Mungu linatuambia kama ifuatavyo. Yohana, hivi nimesema Yohana, eh? Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 16, Biblia inapata kutuambia, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Narudia tena, Yohana 15:16 inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sasa nisikilizeni, iko hivi. Kwa maana ya andiko hilo linalotuambia ni hivi hapa, Yesu Kristo ndiye aliyeweza kutuita tumeweza kuokoka. Yaani mimi na wewe tumekaa hapo, umeona hapo ulipokaa? Iko hivi, kama kweli umeokoka. Unajua kuna watu wengine tunasema wanaigiza, yaani kama vile wanacheza. Tunaangaliana hapa, wanasema huyu hapa kaokoka, mtakatifu, kavaa kilemba nini, kavaa vizuri. Kumbe anaigiza, yani anatuonyesha tu kwa picha nje. Tukionana sasa, yule dada anaomba, Baba kwa jina la Yesu, napiga navunja. Kumbe kumbe hamna kitu, si ndio? Sasa yule ambaye kaokoka kiuhalisia hajaokoka kwa akili yake. Ni Yesu Kristo ambaye amesema sasa muda wako njoo sasa ukae katika ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anafika hatua ya kuacha kila kitu, kujitenga, sio yeye, sio yani, sio yeye. Ndugu zangu, nataka niwaambie, mimi kuacha kuvaa hereni, kuacha kunyoa kama nilivyokuwa nanyoa kama ndugu yangu, kuacha kuvaa vinguo vimenikamata, ndugu zangu, sio mchezo. Hey! Niacheni. Yaani kuna vitu, yani niseme kitu hapo hapa hapa. Kuna vitu hapa nikimwambia mchungaji aache, Mchungaji ataanza kuniona mimi mbaya. Kuna vitu yani hapa yote nikianza kusema Bwana, hivi unajua kwamba kitu fulani kibaya, acha. Utaanza kuniangalia mimi mbaya. Kwa nini utaniangalia mbaya? Umeshazoea, ushapenda. Yani hicho kitu ni sehemu ya maisha yako. Alafu nakwambiaje, acha. Utaanza kuniangalia utasema, hivi huyu anaelewa huyu kweli huyu? Anaelewa anachoniambia huyu kweli huyu? Kitendo cha kuacha kitu fulani ni Yesu Kristo anakupa ile neema ya kutoka pale. Haleluya. Sasa hapa tunasoma Yesu anatuambia sio mimi na wewe tulioamua kumchagua Yesu, bali ni Yesu ametuchagua sisi na katutoa, katuweka tuweze kuzaa matunda. Yale matunda yetu yakionekana, Biblia inasema tutakapoomba jambo lolote Bwana anafanya, atafanya, atatenda, atajibu kwa matunda tunayofanya, tunamuonyesha. Hivi niulize swali. Chukulia mfano mtoto wako yupo shule, si ndio? Wewe si unatoa pesa anaenda shule anasoma, si ndio? Unajisikiaje mtoto anarudi anakuja, mama, mama angalia. Anakuonyesha mwalimu kafanya tiki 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 tiki. Ukifanya hivi ni tiki tiki tiki. Unajisikiaje? Unajisikia vizuri, si ndio? Akisema mama au akisema baba, naomba chips ama naomba juice ama naomba kitu fulani, unampa, si ndio? Kwa sababu gani? Unaona anafanya vizuri, si ndio? Unaona matunda ya ile hela, ile faranga unayoitoa, unaona faranga yangu inafanya kazi. Sasa utajisikiaje unampeleka mtoto shule, anaenda shule, unamnunulia nguo nzuri, kila kitu, anakuja unaangalia kwenye daftari unaona X, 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 unafungua hivi X, X. Akikwambia mama naomba hiki, baba naomba hiki, hivi kwanza unamwangaliaje? Ninatoa faranga yangu, wewe unaenda shule alafu unadamu. So Yesu anatuonyesha hapa ya kwamba tukiweza kuzaa matunda, hata tunapotamka kitu mbele zake anatuangalia sasa mwanangu anafanya kitu changu, ngoja nimpe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kitu kina, yani watu wengi wakiambiwa katika nguvu za giza ndo wanaamini kwa wepesi. Kwa jina la Yesu, sisi tupo katika nuru, lakini nitoe mfano katika giza. Iko hivi. Shetani anawaambia walio wa kwake, fanyeni vitu vyangu. Leo hii yani watu wanaomtumikia shetani wanajituma, yani wanafanya na kufanya kiasi kwamba wanafanya kweli kweli, na wanapata mali, wanapata vitu, wanapata vitu vikubwa, majumba, wanapata magari, wanapata vitu vingi. Shetani anawapatia kwa sababu wanafanya kazi na anaona matokeo, anaona. Sikiliza niwaambie, sisemi kwa ubaya, tunasema kama sehemu ya kujifunza. Wachawi wapo, wana nafasi, wana rank, kana kwamba kuna wachawi wadogo dogo afu kuna wachawi wakubwa wakubwa. Hamjai kusikia mtoto mdogo ni mchawi anasimamia wakubwa? Hamjai kusikia hicho? Sipo. Kinachosababisha hicho mnajua ni nini? Huyu mtoto ufanyaji wake wa kazi, tuseme matunda yaani yanayotoka, ndio maana wanampa cheo. Huyu sio mchezo bwana, huyu hapa ndo mkubwa wetu. Sisi tupo ndani ya Kristo Yesu, tupo ndani ya Yesu. Anatuambia ametuita katika wokovu tuweze kuzaa matunda. Yale matunda yetu yanapotoka pap, unaweza kumwambia Baba, ninakuomba unisaidie katika hiki. Mungu akiona kile kitu chako anasema wow, hii hapa imekaa vizuri. Nilikuwa nawaambia Tanzania na vijana wenzangu wananishangaa. Wanasema, mtumishi, mbona una vitu vya gharama? Yaani inakuwaje? Mbona una hiki una kile? Mbona maisha yako yako hivi? Mimi kazi yangu kubwa, nawaambia ukweli, mimi kazi yangu kubwa, yaani ukisema kazi yako ni nini? Mimi kazi yangu ni kuhubiri Injili. Yaani hiyo ndo kazi yangu mimi kubwa. Yaani ukisema mimi yani ndio kazi yangu tuseme, kuhubiri Injili.
Katika kuhubiri Injili, Mungu anavyonibariki mimi mwenyewe nasemaga tunamshangaa. Napiga goti nakuta mtu mwingine anakuja, labda mama anaumwa, si kuna tatizo hili, kuna tatizo hili. Napiga tu goti, na Bwana Yesu, Baba, mimi kiukweli na tatizo hili na hili na hili, na yaweka wazi mbele yake. Sijui hela zinakujaje, sielewi. Tunashangaa tu mtu, mtumishi wa Mungu, vipi mzima? Salama kabisa. Hivi hii namba inapokea? Ndio inapokea. Unashangaa, nikiangalia message naona hela ambayo mimi mwenyewe sasa nashangaa. Kwenye vitu vingine ambavyo vifaa najikuta watu wanauliza, mbona una stendi, una hivi vidude vya kurekodi, mbona una madude, mbona vitu vingi unapataje? Jamani, mimi nafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Na Mungu anataka vitu vizuri. Na mimi nikimwambia tu Mungu, mimi nikisema tu Baba, ninaomba unisaidie nipate hiki. Ya, si shida. Mimi kwangu mimi kwa imani niliyoibeba. Mimi nasemaga kwa watu wengine ndo anapata mashaka mashaka. Kwangu mimi naamini hapa nikipiga goti hapa, hata nikienda huko chooni huku, hata nikienda kule, nikisema tu Mungu uliye mbinguni, Baba, ninaomba unisaidie katika 1 2 3. Labda hata nijibu leo au kesho, lakini ninajua ninapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu ndo anatuambia tukitoa matunda, chochote tunachotamka Mungu anatuangalia. Sasa kama hatuna matunda, ndo yale nimewapa mfano wa mtoto mzuri tu, nimewapa mfano wa mtoto, yani ya mtoto mzuri. Unatoa faranga zako, mtoto anaenda shule, anakuja kwako, anakuonyesha vitabu, unafungua, unaona very good, very good. Unasema bien, ama wanaandikaje? Wanaandika bien. Ukifika kwako bien, ukifika bien. Wewe mwenyewe yani unasema wow. Yani mtoto wangu yani anafanya vizuri. Unasikia raha. Mtoto ambaye unatoa faranga yako anaenda shule kila siku labda unatoa faranga aweze kwenda kutumia kule. Labda kila siku unahakikisha huyu mtoto sio anapata hiki anapata kile, alafu anakuja kukuletea X X X. Hakika yani ndio ni mtoto wako. Huwezi kumnyima sehemu ya kulala. Utamnyima sehemu ya kulala? Kulala tu, lala pale. Utamnyima chakula? Chakula utampa. Na mavazi utamnyima mavazi? Ni mtoto wako, utampa hivyo vitu. Lakini kuna vile vitu vingine, yani ukimwangalia tu mtoto hivi, yani huyu bwana huyu yani eti ananiomba mimi, ananiomba nimpeleke kule. Bwana wewe, mbona usomi kwanza? Yani akili inabadilika. Vile vile Mungu hawezi kukunyima chakula. Mungu aliye mbinguni hakunyimi chakula. Kukunyima mavazi? Hapana, atakupa hela utapata mavazi. Lakini kuna vile vitu vya kutoka hatua hii kwenda hatua hii. Pale sasa ni hatua nyingine. Na Baba uliye mbinguni, Mungu niangalie na mimi nipate gari, na mimi nikifika kanisani pale niwe na gari langu limepaki pale. Mungu anakuangalia. Una mwaka wa 5, una mwaka wa ngapi? Yani una tunda, yani upo tu. Mungu anakuangalia, anasema mwanangu huyu, Mungu asaidie tu kwa kweli. Haleluya. Sasa iko hivi. Kuna matunda mengine ambayo wewe ukiyazalisha, ukiyaleta, kuna mtu mwingine akikuangalia atataka kuweza kukufuata kama vile ulivyo. Kuna mtu mwingine akikuangalia tu, akikutazama hivi, anasema, huyu anavyofanya kazi yake, huyu anavyotenda kitu chake, anavyomtumikia Mungu, anavyompenda Mungu, aise, anavutiwa, anaingia katika ile hali, na mimi nataka niweze kuwa namna ile, kwa sababu ya ile tunda ambalo wewe unalionyesha kwa watu wengine. Haleluya. Lakini kuna mtu mwingine kupitia wewe anaweza akapata faida. Kuna mambo mawili. Tukilima shamba, si ndio? Tukilima shamba tuna uhakika tutapokea kitu, tutapata faida. Ile faida tutaipata wapi? Moja, unaweza ukaipeleka sokoni ama ukaenda kuuza. Nyingine unaweza ukapata kuilisha katika nini? Katika familia yako ama ndugu zako, si ndio? Sasa iko hivyo hivyo. Mungu anategemea kupitia mimi na wewe hapo tutaweza kuleta faida kwa watu wengine. Tutaleta faida kwa watu wengine. Lakini Mungu anategemea kupitia hichi hichi ambacho ni faida, atalea familia yake. Maana yake ni hii hapa.
Leo hii nyinyi mnapata faida, leo hii mnapata faida kupitia mimi. Kwa sababu mimi kwa lugha nyingine nimeweza kukaa katika hali ya kufanya kazi ya kuleta hayo matunda. Mchungaji wangu mpaka ananikubali mimi kufika hapa, matunda yangu yanafanya yanawaka, yanaonekana. Akiangalia mchungaji, akiangalia huyu hapa kweli yuko vizuri. Ni tofauti tofauti. Mimi ni Mkristo, wewe mchungaji ni Mkristo, tuchukulie, si ndio? Tupo wengi kanisani. Mimi nafanya kazi, nafanya hiki, nafanya kile, ninapambana kutoa matunda. Alafu wewe, tupo katika kanisa hili hili moja, upo tu umetulia tu, unakuja tu Baba yetu wa mbinguni. Nitakuona, sawa, tutakuona upo kanisani pamoja na sisi, lakini matunda yako, yani kile kitu cha kutuonyesha kweli huyu hapa anastahili, yani ana kitu ndani yake, ana tunda linalowaka ambalo watu wengine wanaweza kupata faida kwa lile tunda, inakuwa ni ngumu kwetu. Sasa Yesu anatamani sisi wote tuweze kuwa tunda la kuwasaidia wengine, lakini tusaidie na familia yetu. Hapa mimi nasaidia, hii ni familia ya Kristo, kwa hiyo nawasaidia nyinyi. Wakati unafika nitabidi nitoke nje sasa, nitaenda labda kusaidia watu wengine huko kwa lile tunda ambalo lilikuwepo ndani yangu. Sawa. Sasa twende tukapate kuweza kuingia na nitaenda kuzungumzia matunda mawili katika hayo. Sasa kwanza kabisa nataka tuelewe, Yesu anataka faida kupitia sisi. Anataka tuzae matunda ili Yesu apate faida. Yaani Yesu anataka faida kupitia mimi pamoja na wewe. Yesu Kristo hajatuokoa ili tukaekae tu tujibakie bakie tu hivi. Yesu ametuokoa, anataka kupitia mimi na wewe apate faida. Apate faida. Tutaenda kuzungumzia vitu viwili. Kitu cha kwanza kabisa, Yesu anataka sisi tulete watu kwake kama matunda. Yesu anataka sisi tulete watu kwake kama matunda. Iko hivyo, ni kweli kabisa. Yaani nasemaga ubinafsi. Nikisema ubinafsi unajulikana Kikongo? Wazungu wanasema selfish. Unajua hivi mchungaji utanionaje? Utanionaje? Mimi nimepata sehemu posti kazi, umeona? Alafu katika ile kazi kuna nafasi za kazi. Alafu wewe una uwezo wa kufiti kwenye ile kazi. Alafu sasa mimi nipo kwenye ofisi ile ile najua kila kitu. Alafu mwisho wa siku unakuja kusikia kwamba kuna nafasi za kazi, alafu mimi nimenyamaza kimya. Utanionaje? Sasa au rafiki yangu mimi kila siku nipo naye, kila siku nacheza naye, tunazunguka huku na kule, anajua hichi kitu, anashindwa hata kuniambia. Anashindwa hata kuniambia, ataniona mimi mbaya. Niwaulize hii swali. Hivi utajisikiaje? Utajisikiaje? Umekula chakula, umekula chakula, umekula chakula. Bahati mbaya ulipokuwa unakula chakula, yani tuseme Tanzania tunasema mchuzi, ile sauce ikawa imemiminika, imekaa hapa. Imekaa hapa. Utajisikiaje rafiki yako anakuja nyumbani kwako anakuchukua, mnatembea mjini, mnaenda pale, mnaenda huku na kule, mnafanya hiki na kile, alafu kanyamaza. Baadaye unakuja kugundua unapojiona kwenye kioo kwamba kuna, utamwonaje yule rafiki? Yaani amekuacha, yani utaanza kuwaza mara mbili mbili, kaniacha kule kote watu wananiangalia, kaniacha tu. Vile vile utajisikiaje? Yaani nguo yako labda imekaa vibaya ama kuna kitu hakijakaa sawa katika mwili wako. Umeona? Alafu siku moja nilikuwa nimepanda gari ya kusafiria watu wengi. Dada mmoja amekaa, mimi niko nyuma. Zipu, yani hizi nguo za wanawake hizi ambazo mnazipu. Mungu awasaidie sana akina mama. Zipu imefunguka imekuja mpaka huku. Umeona bwana? Ile nguo yake inayoshikilia kifua inaonekana, yani yupo wazi. Sasa watu wamepanda gari, wote wamenyamaza kimya. Yani wote kimya. Wanawake, yani wanawake wako pale pale wanaona lakini wamenyamaza. Sasa mimi nikawaangalia wanawake, nikaangalia, nikaanza kujisikia aibu. Mimi nikisema niongee, atanionaje? Lakini nikasema hapana. Nikamgusa dada mmoja. Embu msaidie, pandisha hivi, msaidie mwanamke mwenzako hapo.
Ndio vile alivyomgusa akamwambia, sawa nisaidie, ndo akasaidia, akaifunga. Lakini kwa lugha nyingine, yani wanawake walikuwa wamenyamaza, wamemwacha vile vile alivyokuwa wamemwacha tu atembee zake alivyotembea. Siku moja mwinjilisti Tanzania pale yuko busy anapokuambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Kumbe mtumishi yule bwana bahati mbaya alikuwa hajafunga zipu. Yesu anaokoa, Yesu anafanya hivi, mtumishi wa Mungu kajiachia. Watu wanaona Wakristo wanapita, wanafanya, wanaona, lakini wamenyamaza, wanaogopa. La. Yesu asaidie. Hicho ni kipengele mojawapo ambacho nitaka nikizungumzie hapa hapa. Yaani unaona, yani hilo ni moja ya swali, kana kwamba unamwona mwenzako anapotea. Yani nimekuuliza hilo swali, utajisikiaje? Yani wewe haujakaa sawa, unatembea na mtu, unamwona mtu anayekujua alafu hakuambii ujirekebishe ukae sawa, utajisikiaje? Ndio yani nimekupa mfano tu, mchuzi, umekula chakula kiko hapa, unatembea na rafiki yako, unatembea naye kakuacha, yani kanyamaza kimya, hafanyi chochote, utajisikiaje? Nasema hivi, wewe rafiki yangu muda wote unaniangalia, yani unaniangalia tu, unaniangalia tu. Kumbe mimi nipo. Rafiki mmoja mwingine, yani hichi kitu Mungu atusaidie sana, yani kwenye Kristo atusaidie. Wakawa wapo wanakula ya baadaye mtumishi wa Mungu yeye alipewa tu taarifa, akabidi afunge, akaendelea. Sasa siku moja wamekaa ndugu jamaa, ilikuwa ni mjomba wangu mimi, nikisema mjomba yani ndugu ya mama yangu. Wamekaa na marafiki wanaongea. Bahati mbaya yule kijana alikuwa na mafua, ile mafua, bwana, wamekaa pale. Sasa bahati mbaya, sio bahati mbaya kwa sababu ni kawaida, chafya ile chafya, alipofanya cha, hakuona yeye, hakuona, kumbe ilitoka ikaanguka kwenye nguo hapa. Umeona? Sasa wale waliokaa pale walikuwa wamenyamaza, hawakuongea chochote mpaka yule ndugu wa mama yangu alipofika pale, ndo akasema, we bro, vipi? Vipi, mbona hivi? Mbona kama mtoto mdogo vipi? Sasa, vipi tatizo? Hapa vipi? Sasa anajiangalia sasa, Akaanza sasa kuwalaumu na kuwatamkia maneno mabaya wale wakana, yani hawa wajinga hawa nimekaa nao muda wote, hawa wajinga muda wote nimekaa nao wameniacha tu. Watu wanapita hapa wananiangalia, wananipita, wananiangalia tu. Sasa iko hivyo hivyo katika Kristo. Wengi wetu tunajua ukweli, lakini tunawaacha Wakristo wenzetu wanapita wanafanya vitu ambavyo tunajua ndani ya moyo kwamba hichi kitu si sahihi, na tunawaacha. Tunaona tu sawa. Heri, mimi nasemaga hivi, heri kanisani. Na heri kanisani. Kwa mfano, mimi kuna vitu siwezi kuja hapa nikaanza kukukemea tu. Yaani ndio maana nikawa nasemaje, sisi wote ni wanafunzi. Siwezi tu kuja mahala hapa fanya hivi fanya vile, no. Nataka kwanza ujifunze. Ukishajifunza najua kabisa hapa nikija kukukemea, nikija kukwambia we ulijifunza au hujajifunza? Hapo mimi nakuwa na mamlaka, sitembei tena kwa habari ya kusema oh sijui nini. Tumefundishana, umesikia hapo na kukemea moja kwa moja, na kukemea kabisa, bwana we, tumejifunza tujajifunza, umesikia haujasikia, ama ndo unajifanya akili yako nawe wa kidunia. Hapo sasa nakuwa tofauti na wale watu wa nje kule. Huko ndani kama hajasikia, mimi nitaenda naye taratibu. Yule nje kule ni jukumu letu sisi kumsaidia apate kuona kwa wakati ule. Kwa sababu gani? Inakuwa ni ngumu kwake yeye kupambanua neno ambaye bado hajamkubali Kristo kwa vile ipasavyo. Yaani leo wewe kitendo cha kusema unamwona Mkristo mwenzako, mimi niseme hivi, unamwona mama mwenzako anavaa patalo, tuseme, si ndio? Wewe umeshajifunza, umeshajua ukweli, umeshaelewa kuhusiana na hicho kitu. Yaani mbele za Mungu unaonekana haufanyi chochote, yani hauna lolote, yani haufanyi chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unapokuwa unaacha, unanyamaza kimya. Unapopata nafasi, unamwambia, unazungumza.
Saa nyingine watu ndio ile mama anasema pale, unaogopa, naogopa. Fanya hivi. Unajua sisi tulijifunza kanisani. Sisi tulijifunza, unajitoa hata we mwenyewe basi sisi tulijifunza, sisi unajiweka sisi kama sehemu tu ya kumsaidia yule mtu kwamba hichi kitu hichi hakijakaa sawa, lakini nikwambie kweli hichi kitu sio sawa. Tulijifunza 1 2 3 4 5. Kama kugoma agome yeye, aseme hapana, sitaki, mimi sipendi, ama mimi sikubali. Yani yeye afanye yeye huko, lakini tayari ushamwafaje, ushamwambia. Ndio yale yale, mimi ningekuja hapa siwezi kuwakemea, lazima kwanza niwafundishe, niwaambie kwamba kibibilia hii hapa inasema hapana, kibibilia hii haijakaa sawa. Sasa Yesu Kristo anataka tuzae matunda ya watu. Anataka tuzae matunda naye. Twende kwenye kitabu cha Yohana. Ya. Yaani hii ni tunasemaje? Tunasema branches. Yaani kitu cha kwanza na kitu cha pili. Kitu cha kwanza ndo tunasema kama tunda la kwanza tuseme. Twende hivyo. Tunda la kwanza. Okay, Yohana sura 15 mstari ule wa kwanza hata mstari wa 6. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hata wa 6. Biblia inasema maneno haya. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi la kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yateketea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anasema yeye ndiye mzabibu. Kwa lugha nyingine, mti unasimama wima, si ndio? Matunda hayatoki kwenye ule mti wa hivi. Hapa nje tuna mti hapa ulionyoka hapa juu, si ndio? Tukisema huu ndio mti wa tunda, hapa hamna tunda litakalotoka hapa. Hakuna tunda litakalotoa. Ili tunda litoke linahitaji tawi. Linahitaji tawi, yani ya kutoka huku chap, mti unatoka huku, unatoka huku, unatoka huku. Ndio tunda linafanyaje? Linatoka. Sasa Yesu anasema mimi ndio hii tuseme hii ya nje ulionyoka. Alafu anasema sisi ndio yale ya kutoa matunda. Biblia inasema, Yesu anasema mti usiozaa utakatwa. Tawi lisiozaa linakatwa na kutupwa katika moto. Tawi linalozaa linasafishwa vizuri lipate kuzaa, lipate kuzaa. Kwa lugha nyingine ni hivi hapa. Kama utaweza kuzaa matunda ya kusaidia watu, kuwafikia watu, Yesu Kristo atafanya namna ya kukusafisha, kukuwezesha, kukutia nguvu zaidi uweze kufanya zaidi na zaidi. Usipofanya hivyo, kuna kukatwa. Sasa niseme katika kukatwa huko, kuna siku nishawahi kusema kuna mauti ya kiroho na kuna mauti ya kimwili. Mauti ya kiroho ndio ile mauti nikasema hivi, ndugu yangu, usikute ulipoingia katika wokovu ukawa unaona ndoto, unaona maono, unasikia sauti ya Mungu, ukisoma Biblia unaelewa, unapata kiu ya kusoma, unapata vile vitu yani vinaenda kwa uwepesi. Lakini ukifa kiroho unashangaa pap, hakuna ndoto, Biblia kushika usingizi, wakati ulikuwa hakuna usingizi. Unashangaa maombi, ulikuwa unaweza kuomba lisali moja, ukiingia kwenye maombi nusu saa unaona bwana, yani maombi haya bwana, situmalize tu. Hiyo tunaita mauti ya kinini? Mauti ya kiroho. Hivyo hivyo katika kukatwa tawi unaweza ukawa upo ndani hapa. Sikiliza niwaambie, mti unaweza ukawa na kazi mbili. Moja, kuchochea moto, tukatengeneza bunga yetu, tukala chakula chetu.
Ama mti ukachukuliwa ukachongwa vizuri. Hii ni mti hii. Huu ni mti uliokufa huu. Huu hapa, unaona hapa? Mti uliokufa. Huu mti hapo umekaa kama pambo. Umekaa kama pambo tu. Huu hapa. Kana kwamba tumefika hapa tunaona mti huu hapa. Pambo hili hapa. Unaweza ukawa ni mti uliokauka lakini Mungu akuweka hapa kama pambo. Umenielewa hicho kitu? Yaani unaweza ukawa ni mti uliokauka, umekatwa, umewekwa hapa, upo kama pambo. Kwa lugha nyingine, yani tupo pamoja, tunakuona ni mtakatifu, tunakuona ni Mkristo, tunakuona unasali, tunakuona unaomba, lakini ni mbao ambayo imefanya imeshakatwa. Yani kwako wewe tunda unaona tu ni majanga. Lakini unao uwezo kwa Kristo Yesu aliye mbinguni. Tunao uwezo hata kama tulikuwa ni wakavu kiasi gani, tukichomekwa ndani ya Yesu, yani ukabebwa ukajichomeka ndani ya Yesu, pap, unaanza tena kutoa maua, utaweza tena kutoa nini? Matunda. Haleluya. Kuna kitu ambacho sisi Tanzania huwa tunakifanya. Sijui hapa kama kinafanyaga. Miti ya matunda Tanzania tunafanyaga hivi. Tunaotesha manga. Manga ninavyosema sinaeleweka Kikongwe. Manga, tunachukua mbegu ya manga inayoota kwa haraka sana. Tunachukua ile mbegu tunaiweka chini kwenye tunasema sisi vipoti, tunatengeneza vidude vidogo vidogo, tunaweka pale pa. Kwa sababu ile mti ya manga inakuwa kwa haraka na inawahi kutoka, tunaiacha inatoka. Ikishatoka pale tunakata kile cha juu pap. Tukishakikata kile, tunachukua mti mwingine wa manga, tunaenda kwenye mti mwingine wa manga, tunakata yale matawi, tunakata tawi, tunakata pap, tunaenda tunaleta kwenye huu mti huku tuliokata, tunachomeka chap. Mbegu ni tofauti iliyopanda, lakini tumechomeka mti mwingine, tumewekeza kwa juu. Ule mti unazidi kutoka na utatoa matunda na utazaa vizuri. Maana yake ni hii hapa. Unaweza ukawa ulipandikizwa mbegu yako iliota ikafika hatua ukaona mambo yako yakawa mabaya. Unao uwezo ukakatwa ukapandikiziwa kitu kingine ukazidi tena kuja kutoa matunda. Kwa lugha nyingine, unaweza kaa leo hii huoni tena, ukilala we ndoto zako ni za ajabu ajabu, unakimbia tu, unatimbizwa na manyoka na mambo ya ajabu, ndio ndoto zako labda. Lakini unao uwezo ukaja tena ukajipandikiza ukajiweka tena juu ya pale ambapo unapaswa kuweza kutoa matunda. Haleluya. Mungu anataka tulete watu. Narudia tena, umeokoka na muda mrefu unamjua Yesu, hujawahi kumleta hata mtu mmoja, yani kwa Kristo, yani hujawahi kuleta hata huyu. Ndio nawaambiaga watu huko kana kwamba huoni shida kuzungumzia vitu vingine, kualika watu waje nyumbani kwako, wanakuja chumbani kwako, njoo nisalimie bwana, njoo nione nyumbani bwana, njoo hiki na kile, lakini kusema hebu karibu kanisani, hiyo ni adhabu. Eti nimwambie mama fulani aje kanisani, atanionaje? Nimwambie kijana mwenzangu twende kanisani, atanionaje? Mimi nasemaga hivi, kutokuwa na vijana kanisani ni kwa sababu pia mojawapo vijana hawataki kuwashirikisha vijana wenzao. Hiyo ni kweli. Yaani twende mbele turudi nyuma. Kutokuwa na wababa kanisani ni kwa sababu wababa hawaitani. Iko hivyo. Mimi na uhakika wamama hapa, wengi hapa mmevutana vutana, njoo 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 njoo, mmefika hapa wengi. Lakini sisi wanaume kwa vijana, kwa wababa, yani tuna kitu fulani tunasema hii kitu ni ngumu. Ndio maana ukifika sana sana tunaonaga ni wamama wengi makanisani. Haleluya. Mungu atusaidie kanisa hii vijana wawe wengi na wababa wawe wengi pia. Tutafikia hatua hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sasa tena tukapata kuelewa hichi kitu. Watu wengi wanazunguka, watu wengi yani nataka niseme hivi, watu wengi wanakuzunguka, lakini wale watu unashinda kuwatumia kama sehemu ya wewe kupata matunda. Yaani wale watu ambao wanakuzunguka wewe ndio unao uwezo wa kuwafanya wewe ukapate kuzaa matunda. Tukumbuke Yesu Kristo alikwisha kutuambia tunapozaa matunda, kila tunapoomba Bwana anatuangalia kwa jicho zuri, si ndio? Nimewapa mfano, tukumbuke hapo.
Ya kwamba unapoweza kumuona mtoto wako analetea kitabu chako cha shuleni, anakufungulia, unaona tu bien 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 bien. Kwako wewe unasikia furaha kwa sababu unaona faranga yangu haiendi bure. Mungu akikuangalia kuna mawili, kuna moja, si kana kwamba anasema inaenda bure, hapana, haoni hivyo, lakini anaona yani huleti, yani kila anachotegemea utaweza kuleta matunda. Kuna mama fulani anakusubiria, kuna kijana fulani anakusubiria, kuna ndugu fulani anakusubiria, rafiki yako, ndugu yako uko naye, labda jirani yako pale pale anakujaga, hey, unaendeleaje? Yule usikute iko hivi. Kuna mtu mimi hapa, umeniona mimi? Kuna mtu mimi nikimfuata nikimwambia Yesu anakupenda, hanielewi. Yaani hanisikii. Mimi hapa nikimfuata, sikia, sikia dada yangu nikwambie, Yesu Kristo anakupenda. Yaani maneno yangu yote nikimwambia ananiona, huyu anaongea kitu gani huyu? Mbona simuelewi? Lakini wewe ukimfuata, wewe hapo ukimfuata ukamwambia hivi, unajua Yesu anakupenda. Mimi nimeongea hilo hilo neno moja, Yesu anakupenda, kwangu ananiona kama naongea Kichina. Wewe ukimfuata hivi, unajua Yesu anakupenda, neno lile lile, atasema kweli, kumbe. Niwape ushuhuda juu ya dada mmoja. Dada mmoja baada ya kusikia mafundisho hili akasema okay, sawa. Akamuona mtu. Yule mtu alikuwa ni Mtanzania, yeye yupo nchi za nje. Alipomuona, Mtanzania, yeah, it is good. Akamwambia hivi, unajua ukiokoka leo mbinguni malaika wanashangilia kwa ajili yako? Maneno machache hayo tu. Hivi unajua ukiokoka leo mbinguni malaika wanakushangilia? Yule akasema, nikiokoka nikimpokea Yesu mbinguni anashangilia kwa ajili yangu? Akaambiwa ndio. Niko tayari. Nataka nimpokee Yesu. Mpaka leo huyo dada anasimama, anaomba, anasimama imara. Maneno mafupi tu, hebu fikiria wazi. Aliambiwa tu hivyo, aliambiwa tu maneno hayo tu mafupi. Hivi unajua leo ukiokoka wewe mbinguni wanakufurahia. Maneno hayo tu. Mtu kaokoka kampokea Yesu, mpaka leo yupo kwenye utakatifu. Anavaa vizuri, alikuwa anavaa vibaya, mpaka leo yupo kwenye, yani yupo kwenye utakatifu kwa ajili ya hayo maneno mafupi. Ndio maana nakwambia kuna vitu, baba, kijana, mama, yani kuna watu mimi nikiwafuata, nikimwambia Yesu anakupenda, kwa nini unaonaje ukaokoka? Hanisikilizi. Yani hasikii, yani hanielewi. Lakini kuna mtu yupo huko, sijui ni nani. Usikute ni jirani yako, labda unafanya naye kazi, labda unafanya naye hiki na kile. Anakusubiria, yani anasubiria tu ile kauli yako tu ukimwambia, ndugu yangu Yesu anakupenda, badilika. Akisikia tu hivyo, anaona oh wow, sawa. Akisikia tu kauli yako, unaonaje siku ya saba twende kanisani? Anaisubiria tu ile kauli. Ukimwambia tu rafiki, hii kitu sio nzuri, hii badilisha, Mungu hapendi. Akikusikia tu anabadilika. Sasa hiari inabaki kuwa ya kwako. Hiari, Mungu aliye mbinguni hawezi kuja kukushukia. Mimi ni Bwana wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ninakwambia kamwambie Mama Rozi akapate kwenda kanisani. Hapana. Mungu hafanyi hivyo. Mungu anakupa nafasi wewe kama wewe ujiamulie, unataka kuzaa matunda ama unataka uwe mti mkavu. Na siku ile nawaambia kuna watu wengi watashangaa. Siku ile unasimama mbele za Mungu katika ufalme wa mbinguni, Bwana mabwana anakuuliza ulifanya nini kwa ajili yangu? Ulifanya nini kwa ajili ya utukufu wangu? Watu wengi wanaamini, wengi wanaamini, wengi wanaamini kisa natoa sadaka, kisa ninasaidia sijui labda mchungaji, labda sijui nafanya hiki na kile. Wengi wanaamini. Hivi mnajua agizo kule Yesu Kristo aliloliacha ni agizo gani? Niulize hilo swali. Kile Yesu alichokiacha duniani alisema mkafanye hiki. Mnajua ni kitu gani? Na nimesikia huko. Nani wewe? Tukafanyaje? Akasema twende tukawafanye mataifa kwa wanafunzi. Hiyo ndio agizo Yesu alilotamka, tukafanye mataifa kwa nini? Wanafunzi. Kabisa. Sasa waza na kufikiria. Kweli umetoa sadaka, ni very good, ni vizuri. Kweli umepata kuweza labda mfano umejenga labda kanisa, ulitoa mchango, ikaja cement hapa, mafundi ukasaidia, ukatoa mchango, ukalipa, ukafanya hiki, labda akapiga kinanda hapa, akapiga drums, kijana akaja akaimba. Fikiria.
Yesu Kristo agizo lake aliloliacha akasema tukawasaidie wengine kuwa wanafunzi. Sasa umefanya kitu gani mahala hapo? Siku moja nikashangaa sana, ndo nikasema na Yesu Kristo kwa kweli, yani nikaa nasema Yesu, hebu legeza kidogo. Watu wanafika katika ufalme wa mbinguni wanajikuta mbinguni. Tumeambiwa tuna nyumba, tuna nini kule? Nyumba ya mtu ambaye anafanya kazi ya kusaidia watu wengine wamjue Yesu ni tofauti na nyumba ya mtu anayetoa sadaka. Vitu viwili, yani huwezi ukajifananisha. Yani mimi ambaye msije mkaniona kana najiinua, mimi ninayetoka ninazunguka huko ninaenda kuambia watu habari za Yesu, na wewe unaikuja kutoa sadaka hapa, vitu viwili tofauti. Yesu alikufa kwa ajili ya watu. Sadaka yako hapa, hii sadaka unaitoa hapa, je, inanena kuambia wale watu waokoke? Sadaka yako inawaambia wale watu wamjue Yesu Kristo, wampokee Yesu kule? Ni yule mtu kwa hiari anapoinuka, anaposema rafiki yangu, najua bwana tunafanya kazi hapa, lakini sikia nikwambie bwana, maisha haya bila Yesu bwana, haya bwana, haya hayaendi. Sikia sasa wewe, sikia. Siku ya saba twende kanisani. Wewe twende tu, wewe twende ukasikie tu. Twende tukasome mwanamke huyu alifanya nini kwenye Biblia. Wanawake wengi wanakuwa na nguvu sana katika Kristo Yesu. Yohana sura ya 4 tukasome hapo tumuone mwanamke huyu alifanyaje. Yohana sura ya 4 mstari wa 27 mpaka mstari wa 42.
Jean chapitre 4, 27e verset à 42e verset.
Amen. Yohana sura ya 4 mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 42. Hichi kitu yani ni very simple. Yani mimi nasemaga hakuna mtu ambaye anashindwa kukifanya hichi kitu. Hichi kitu hakina haja uwe na speaker. Huko speaker mnahitaji? Hauna haja hata baffle ya hii hichi tunachoenda kukisoma. Hichi kitu hakina haja sijui mpaka huo unajua maandiko mengi, ujue sijui Luka inasemaje, sijui hamna haja hiyo. Hii kitu tunachoenda kusoma. Amen. Nalo neno la Mungu linatuambia kama ifuatavyo. Biblia inasema hivi. Inasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mkamtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabii, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hichi, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu mkayatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara. Avunaye hupokea nini? Na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate furaha pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mnaingia katika taabu yao. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi Wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno tu yako tu, maana sisi tumesikia mwenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alisimama na Yesu Kristo pale kisimani. Yesu Kristo akazungumza naye, alizungumza naye. Baada ya mazungumzo, yule mwanamke akaacha mtungi wake pale, akakimbia mjini. Alipokimbia mjini, alienda kuambia nini? Jamani, twendeni mkamuone. Twendeni mkamuone yule ambaye ameniambia mimi mambo yangu. Jamani, twendeni mkaone, mkamuone tu. Biblia inasema watu walipofika baada ya kusikia wakaamini zaidi. Maana yake nini? Tuipeleke kidunia kwetu hapa. Watu wengi wanaofanya ibada katika makanisa ya manabii wa uongo wanafanya kazi kubwa sana kualika watu kwenye makanisa yao. Kiukweli. Na hichi kitu ni kwa sababu gani? Mafundisho yanayofundishwa pale. Kivipi? Wanapewa hamasa kuhusiana na namna ya kualika, kuhusiana na namna ya kuweza kufika pale. Hamasa yao inaonyeshwa katika mambo ya kidunia. Huwezi jua Mungu atakubariki, atakuongezea, lele. Wanaangalia focus mambo ya hapa duniani. Sasa iko hivi, mpendwa katika Kristo Yesu. Huyu mwanamke hakutumia nguvu, hakutumia akili nyingi, wala yeye alichokisema tu, jamani twendeni, nyie twendeni tu mkaone kule, mkamuone. Kwa lugha nyingine unaweza ukasemaje, jamani, mfano, jamani bwana, sisi kanisani kwetu kuna Mtanzania kuja pale anaongea Kitanzania, wewe unajua Kitanzania? Mimi sikijui. Unaonaje twende ukasikie Kitanzania kule? Tayari. Yaani kama hicho mwanamke alichokifanya, hakusema vitu vingi. Bwana, mimi nimemsikia yule Mtanzania anaongea vitu ambavyo mimi sivielewi. Yaani anafundisha vitu fulani. Unaonaje siku ya saba twende wote pamoja? Tayari. Huwezi jua. Unakuta anaweza kakaa hapa, andiko hili nalo likatimizwa. Hawa watu baada ya kukaa na kusikiliza, baada ya kualikwa, wakamwamini Kristo. Yule mwanamke hakuhubiri. Yule mwanamke hakusema jamani tufungue Luka, tufungue huku, tufungue huku. Alichokisema, karibu mkamsikie. Watu walipofika, waliposikia, wakaamini. Kwa hiyo unaweza ukafanya hii kazi. Mimi nawaambiaga watu wengi, sana. Kuna watu wana hizi smartphone hizi. Kuna kitu kinaitwa huku mnaita magigabyte. Unanunua gigabyte. Una WhatsApp, una TikTok sijui, una Instagram, una Facebook. Unatumia tu kama sehemu ya kutumia tumia tu. Kuna watu wana hiyo WhatsApp ina status, ina sehemu ya status. Kuna magrupu yapo hivi, labda unayo kwenye magrupu yako huko. Yaani kwanza unapata shida gani ukafanya ukaandika tu message, dada fulani karibu kanisani, chu ikaenda. Ama ukaenda status kule, ukaweka status pale, jamani naalika watu ambao tunataka kwenda kanisani siku ya saba, chu. Unapata shida gani? Huwezi jua. Mimi nimepata watu wengi wamekuja kanisani kwa mfumo huo. Nimeposti tu, jamani, Jumapili hii hapa kanisani kwetu. Watu wanakuja, wanasikia, mwisho wa siku wanabatizwa na wanaokoka, na nimewaacha kanisani. Hata sijaambia jamani Yesu akasema hivi, nimealika tu, jamani, unaonaje uje kanisani Jumapili siku ya saba hii? Na watu wanafika, na watu wanasikia, na watu wanaokoka. Chukua mbinu hiyo ukapata kwenda kuifanyia kazi. Haleluya. Amen. Sasa wengine wanashindwa kuwasaidia watu wengine sababu hawana matunda ya Roho. Hicho ndio kitu cha pili tunachoenda kukizungumzia. Wengine wanashindwa kuwasaidia watu sababu hawana matunda ya Roho. Sasa haya matunda ya Roho mimi naamini ya kwamba tumeshawahi kufundishana mahala hapa, si ndio? Mmeshawahi kufundishwa na mchungaji ama na mtu yoyote mahala hapa? Hamjawahi kufundishwa? Amina. Twende tukapata kuyaona matunda ya Roho. Hicho ndio kitu cha pili tunaenda kujifunza. Twende kwenye Wagalatia sura ya 5 Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 22 na 23. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 10 na 10, Kikongo sio unasemaje, nishasahau. 22 mpaka 23. Amen. Amen. Basi twende tukapate kusoma la hapo. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 na mstari wa 23, Biblia inasema hivi. Inasema, lakini tunda la Roho ni upole, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hayo ndiyo matunda ya nini? Ya Roho. Sasa haya matunda ya Roho, nitangulie kabisa kusema, nitangulie hichi kitu kukisema. Haya matunda ya Roho ni matunda ambayo mimi nasema hivi, ukiwa ndani ya Kristo Yesu, kila Mkristo lazima awe na haya matunda ili aingie wapi? Ukikosa tunda moja kati yako, mbinguni inakuwa ni ngumu kuingia. Haya matunda ya Roho haya, ukishindwa kuwa nayo yote, kuingia pale mbinguni itakuwa ni ngumu. Sasa watu wengi wamekuwa katika ile hali, mimi ni Mkristo lakini huna upendo, mimi ni Mkristo lakini huna hiki, mimi ni Mkristo lakini huna kile. Tutaenda kuyajadavua, lakini ili mradi tuweze kukuweka hili jambo sawa, twende tukaanze mstari ule wa, tuanze mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 16. Hapa ndo tutaweza kuelewa hii maana yake yote kwa nini. Tutaenda kuzungumzia matunda ya upande wa shetani, matunda upande wa Kristo Yesu ni yapi? Haya, tuanze mstari wa 16. Hapo ndo tutaweza kupata uelewa mkamilifu mpaka tutakapofika pale kwenye sekta ya mstari wa 21. Amina. Biblia inasema maneno haya. Inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya. Kuna matunda ya shetani na kuna matunda ya Kristo. Matunda ya shetani ukiyatenda, unamtukuza, unamuinua na unampa nafasi shetani akapate kujitukuza kupitia wewe. Matendo yale matunda ya Kristo utakapokuwa nayo, unamtukuza Kristo na kumsaidia Kristo watu akapate kumjua kupitia wewe. Twende sasa tukapate kuweza kuyagusa kwanza haya machache katika swala la matunda ya kibinadamu. Haya matunda ya shetani haya, kiukweli ndugu zangu, haya ndio yanayoshangiliwa. Haya ndio yanayofanya, haya ndio ukiyafanya unaonekana wewe ndio binadamu. Ukiyafanya haya unaonekana wewe ndio mwanadamu, yani wewe ndio unajua kuishi, wewe ndio kila kitu ukiyafanya haya. Kwa uchache tutaenda kuyatamka.
Inaenda mstari ule wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Mtu akifanya uasherati dunia inamshangilia. Hivi mnajua kati ya uasherati na uzinzi utofauti wake kwanza ni juu hapo? Watu wengi wanachanganya hivi vitu, uasherati na uzinzi. Uasherati ni tendo la mtu aliyekuwa nje ya ndoa anayefanya tendo la ndoa. Limeeleweka? Uasherati ni mtu aliyekuwa nje ya ndoa lakini anajihusisha na tendo la ndoa. Uzinzi ni tendo la mwenye ndoa kutoka nje ya ndoa yake kwenda kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa yake. Kwa hiyo mtu akifanyaga uasherati dunia inasema oh, safi. Uchafu. Hivi unajua kwamba uchafu nao ni dhambi? Kuto kufua, kuwa na mavazi ambayo ni machafu machafu, uchafu ni jamani, uchafu una hatari. Watu wengi wanachukulia kawaida tu. Uchafu utakupeleka kuzimu. Uchafu utakupeleka. Wanaume ndo wanakuaga sana na mtindo huo. Tunakuaga na ile unakuta shati imevaliwa hivi, imevaliwa tena, imevaliwa tena, yani. Lakini Biblia inatuambia uchafu ni moja ya kitu ambacho hakina utukufu kwa Mungu. Ufisadi kinajulikana, ibada ya sanamu inajulikana, uchawi, uadui, tengeneza tengeneza uadui, ugomvi, wivu. Mtu anaona wivu mwenzake kufanikiwa. Hivi ni sahihi kweli? Haijakaa sawa hii. Hasira, fitina. Fitina mnajua? Faraka ndio yale yale ni upande wa fitina, lakini unachochea moto. Chochea. Uzushi. Uzushi unajulikana? Haujulikani uzushi. Yani yule jamaa yule bwana yule. Yule bwana jamaa na yani ni kama sehemu ya kumzungumzia mtu, kama sehemu ya kabisa. Kabisa. Husuda. Husuda tunazungumza kwanza, mnajua husuda kwanza, nisije nikaanza. Husuda ni nini? Husuda. Husda ni nini huko? Husda ni nini huko?
Sema vile kawivu moja hivi sema.
Ni kama ni mfumo wa wivu unaofanyika kwa mtu kama sehemu ya kutaka kuweza kuvaa nafasi yake. Yaani ile unataka kuvaa, yani anapiga wapi ile kina, anapiga wapi na nili drums yule ajui chochote kupiga ngoma yule bwana, mimi hapa ndo naweza safi. Yaani mimi hapa ndo, yaani unajitaka kujivisha ile nafasi ya pale. Ulevi unajulikana. Ulafi unajulikana, ulafi. Ulafi unajulikana eh? Ulafi hapa ni hatari hapa. Unakuta pale mama kapika chakula kitamu, kila kapika kijiko. Sasa bwana hatari. Unajikuta unaenda sasa tuwe na kiasi. Wakongomani nimeambiwa mnapenda sana kula sukari, mpunguze kunywa sukari. Mama mama. Nimefika hapa nilitengenezewa uji. Ngoja niwape mfano kwa sababu tuna moja kidogo. Nimetengenezewa uji, ikaweka sukari kidogo. Mimi kwangu nimeona yani ni nyingi. Sasa nashangaa aliyenitengenezea uji ananiambiaje? Hivi nakutosha kweli? Mimi bwana ipo iko sawa. Nikapata kuambiwa Kongomani napenda sukari. Jamani tulieni sukari kiasi. Kiasi, haleluya. Amen. Na mambo yanayofanyana na haya, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika kufanya hivi vitu, yani hakuna mtu anayeweza kuingia katika ufalme mbinguni. Uchafu, yani Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kuna vitu vingi ambavyo vitawazuia watu, wanachukulia ni vitu vya kawaida. Unachukua nafasi ya mwenzako, unamzungumza, lengo kumpika, kumweka chini, kufanya husda. Yani unampika, unamweka chini ili mradi wewe ukae kwenye nafasi yake. Hayo yote mbele za Mungu ni basi. Haya, twende tukapate kuweza kuyagusia haya matunda ya Roho na hatimaye tukapate kuweza kumaliza. Okay.
Matunda ya Roho. Matunda ya Roho, kwanza kabisa nianze kuzungumzia katika mfumo huu hapa. Tusikilize hivi. Matunda ya Roho yanatokana moja na wewe mwenyewe, lakini pili yanatokana na wewe na uhusiano wako na Mungu. Mtu aliyekuwa na Yesu Kristo, aliyempokea Yesu, unapata ule msukumo wa kufanya vitu vinavyotokana na Mungu ambavyo ni vizuri. Lakini mtu ukiwa nje inakuwa ni vigumu kutimiza upendo. Mtu ukiwa nje ya Kristo ni vigumu sana kutimiza yale yaliyokuwa ya Mungu. Tutaenda kuyagusia hapa. Haya, kitu cha kwanza kinazungumzia upendo. Mtu ukiwa nje ya Kristo kufanya upendo ni ngumu sana. Yaani ngumu kutimiza. Unaweza ukaonyesha kwa nje lakini kwa ndani hamna upendo. Na Mungu anaangalia huko nje na anaangalia wapi? Usije ukamwonyesha ukasema na mtu kwamba oh, Bwana mimi ngoja nimuonyeshe tu, rafiki yangu vipi? Uko vizuri kabisa, umependeza, au na sura nzuri rafiki yangu. Kumbe ndani huko unasema wewe mjinga wewe, ngoja nikuonyeshe. Sasa hicho kitu ni tofauti. Wengi waliokuwepo katika dunia wako radhi kutumia sehemu kama ya upendo ili wapate mambo yao, wafanye udanganyifu wao. Unakuta mtu anaingia ndani ya ndoa lakini si kwa upendo. Anaingia ndani ya ndoa kwa sababu ameona faranga ipo, anaona baba ana yuko vizuri, Umeona bwana. Unakuta mtu anaingia katika ndoa anaangalia vitu vya nje tu, kumbe ni upendo ambao unaonekana kwa nje. Ukimuona anaonyesha yuko vizuri. Ndio ile upendo unakuta baba na mama, unakuta huko nje ukiwaona wanatabasamu, wakiingia ndani usinishike, usinishike, nakwambia usinishike. Sasa huo sio upendo. Huo sio upendo. Haleluya. Amen. Kinachofuata hapo tunaenda furaha. Furaha. Upendo tumepata hapo. Upendo usiwe tu wa nje, yani usiwe tu wa huku, yani inabidi uwepo mpaka ndani. Kitu kingine ambao ni tunda zuri ambao Roho Mtakatifu ama Yesu Kristo anatazamia utalitoa ni tunda la furaha. Unajua kuna watu wengine muda wote tu wanakuwa na ile hali ya kukasirika kasirika. Tukimwangalia mtu unaona yani vile, yani hata kumuongelesha inakuwa ni changamoto kwake. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, moja, unabidi ujitahidi kumuomba Roho wa Mungu ama kumuomba Mungu akusaidie uwe na furaha ndani yako. Unapokuwa na hichi kitu cha furaha kitakusaidia wewe na hata watu wengine wakikuangalia, wakikutazama wewe muda wote upo tu na yani na ile yani furaha iko na wewe yani. Wow, kweli. Iko hivi, iko hivi. Unajua furaha inaambukiza. Mimi nikija hapa nimenuna tu muda wote hapa sicheki. Na nyinyi hamtaweza kuweka tabasamu. Ila nikiwepo hapa nikianza kuonyesha tu, Yesu Kristo ni mzuri, anatupenda. Mtajikuta tu nyinyi wenyewe. Au ukitaka kuona hichi kitu, simama na mtu, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni mume wako, si dada yako, kaka yako, simama naye tu, umwangalie, alafu tabasamu, fanya tu, utaona mwenye, yani utaona tu mwenyewe tu ataanza naye kutoa tabasamu, inaambukiza. Hiyo ni furaha. Umeona sasa, hata mimi mwenyewe umeona nimetabasamu huko na nyinyi mmeshaanza huko. Umeona? Hiyo ndio ilivyo. Sasa unabidi kuwa na hicho kitu. Kuna watu wengine hawana tunda la furaha. Moja ni kwa sababu hawajataka kuwa na hilo tunda la furaha. Wanataka mafarakano, wanataka shida, wanataka mambo ambayo yanawapelekea ile furaha inapotea, haipo. Sasa jitahidi, lengo hii furaha iwe na wewe. Ukiwa na hii furaha unakuwa na amani. Kinachofuatia, amani. Amani. Kuna watu nilipoambia jamani, mliolala nje ya ndoa mkawaambia waume zenu, amani ikaondoka. Pia akasema unaniambiaje? Unaniambia nikamwambia yule baba yule kwamba mimi nilimsaliti. I say haiwezekani. Amani ukaiondoa. Sasa iko hivi, Yesu Kristo ukiwa naye ndani yako, hata kama ni jambo la kutisha, jambo la kuhuzunisha, unakuwa na amani. Kuna mama mmoja alinifundisha hichi kitu cha amani ambacho kilinifanya nikasema kwa kweli hii kitu hii hatari. Mume wake alifariki. Mume wake alipofariki, wengine wakawa analia, akawa analia. Mume wake alikuwa ni mcha Mungu, anamfuata sana Mungu.
Yaani unajua kuna mtu analia, machozi yake ukijua, unaona kabisa huyu mtu analia, lakini kilio chake sio kile kilio cha kusema mama nimepoteza hela, nimepoteza hela, sina tena maisha hapa. Maana mtu mwingine mume wake akifa ndo anaanza kusema uwe, nakula wapi? Watoto wangu watakula nini? Umeona? Sasa yule mama alivyokuwa analia, analia, ninajua mume wangu umenitangulia. Yaani analia lakini najua mume wangu umenitangulia. Yaani hiyo ni amani ambayo iko ndani yake. Kuwa na amani, kuna jambo linaweza likatokea hata baya, lakini ndani yako wewe yani una hapa maisha nitapita, nitavuka, nitaliweza tu hili jambo, hamna chochote hapa. Yaani unaweza ukawa unatoa machozi lakini ndani yako una amani. Haleluya. Kinachofuatia, uvumilivu. Uvumilivu. Ai. Hapa sasa uvumilivu. Kuna mtu mwingine mume wake ni mlevi. Kuna mtu mwingine yani mume wake yupo katika maisha ambayo yani ni ya upagani ya upagani. Biblia inasema hapa tunda mojawapo la Roho ni uvumilivu. Kuvumilia. Kufanyaje? Kuvumilia. Nataka niwaambie ndugu zangu, Mungu si kana kwamba haoni mateso ya watu, si kana kwamba haoni shida za watu. Mungu si kana kwamba haoni yani zile dhiki na vitu ambavyo watu wanavipitia, si kana kwamba haoni. Saa nyingine Mungu anampitisha mtu katika hilo jambo, anatamani akapate kuwa ushuhuda baadaye. Jamani, mimi nawaambia hapa, ila mimi nawaambia jamani, mume wangu, hey, niacheni nyie. Leo kaokoka yuko hivi, msione. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anakuwa ushuhuda. Ah, kumbe ni hivi. Na dada mmoja alikuwa akawa amenipigia simu, akawa anasema hivi, mtumishi, mimi mume wangu mimi, hichi kitu najua ninachokitamka kitawagusa. Na mume wangu, yani siamini mtumishi, mimi najua ni mume wangu ni mwanaume, kumbe mume wangu wanaenda kumfanya kuwa kule mwanamke. Mmenielewa maana yake ni nini? Yaani akiwa ndani ya nyumba ni mwanaume, lakini akitoka kule kuna wanaume wenzake wanamfanya mume wake kuwa mwanamke. Sasa ni mwana maombi huyo, mwana maombi, mpambanaji, Baba kwa jina la Yesu, mwana maombi mzuri, anakuja kupata sasa hiyo taarifa, kimetokea. Sasa mimi nashukuru Mungu, mimi nimekutana na watu wengi wamepitia vitu vingi. Nikampa ushuhuda juu ya dada mmoja, juu ya sio dada, alikuwa ni baba. Kuna watu wengine wanapitia vitu si kana kwamba wanavipenda, walifanyiwaga, yani walipokuwa katika hali ya utoto, wengine wakawa wamefanyiwa hivyo vitu, sasa vimeingia ndani ya damu. Ni kama vile mtu ambaye amezoeshwa kufanya madawa ya kulevya, yani sio kwa hiari yake, ila anafanyishwa apokee yale madawa ya kulevya. Hata kama akiachishwa yeye alazimishwi, kwa sababu tayari ishaingia katika damu, mwili wake unataka kile kitu. Sasa kuna baba mmoja kule nilipokuwa nakaa, baba yani anasema, mtumishi, mimi sikuwa hivi, lakini mimi nilishinikizwa. Ndugu ya mama yangu mjomba, wakati anakuja kutusalimia alikuwa ananifanyia mimi vitu hivi. Unajua vitu vingine vinatia hasira. Anaangalia mtu anakwambia mtumishi, mimi yani natamani niache, lakini anakwambiaje mwili, yani nashindwa kuweka, yani sielewi nafanyaje. Vitu vingine mapepo. Baada ya maombi, baada ya mazungumzo mengi na kukaa chini nao, mtumishi wa Mungu akaweza kuoa, maisha yameendelea. Leo hii Mungu ni mwema, kambariki na watoto wawili, sifa kwa Bwana. Ila anakiri, anasema, mtumishi wa Mungu, hichi kitu wapo wengi. Unaona mtu kavaa suti, unaona mtu kakaa, ukimwangalia unasema da, huyu baba, lakini nakwambia mtumishi, hatari. Sasa huyu dada akawa analia, huyu mama, sio dada, ni mama, analia, mtumishi, mtumishi, nafanyaje? Nimeingia kwenye baba yangu. Sasa mama, Hichi kitu Mungu anakupitisha. Kwanza usingejua, moja, usingejua kama Yesu asingetaka ujue. Umejua kwa sababu moja, Yesu ametaka ujue. Hata kama ni shetani kafanya figisu, shetani kafanya hiki na kile, mpaka umejua, ni kwa sababu Yesu ametaka ujue. Leo hii umejua, si kana kwamba Mungu anashindwa kumbadilisha, si kana kwamba Mungu anashindwa kumtengeneza. Tusimame, tupambane, tuingie katika maombi. Imefika hatua mume wake, siwezi nikasema leo hii kabadilika, ila unajua kuna ile hali ambao mume na mke sasa, mke anamsaidia mume na mume kawa wazi kwa mke wake, kana kwamba mke wangu mimi ni kiukweli iko hivi. Sasa mwisho wa siku wanasaidiana, kana kwamba bwana, mke wangu mimi iko hivi, iko hivi. Sasa kutokuwa na uvumilivu, mama atachukua mifuko yake potelea pote. Mimi najua niko na mwanaume, kumbe niko na mwanamke mwenzangu hapa. Potelea pote, anaondoka. Umeona? Umeona? Sasa Biblia inatuambia uvumilivu. Niseme kwenye kipengele cha uvumilivu pia, kuna hatua ya uvumilivu ikifika, sisemi ya kwamba ufe kwa ajili ya uvumilivu. Sisemi ya kwamba ufe kwa ajili ya nini? Ya uvumilivu. Kuna vitu vingine mtu anaposhikia mpaka panga anataka we, hamna uvumilivu hapo. Ikibidi kimbia, toka, nenda, yani jiokoe. Sababu uvumilivu saa nyingine, kuna dada mmoja mwimbaji Nigeria, nadhani mnajua, kuna nyimbo yake moja aliimbishwa, You are the living God, oh, as no one like you. Yule mama alikuwa anaimba yule mama alikufa kwa sababu alikuwa nyie tusaidie, Mungu asaidie. Ndio hiyo tunasema kwamba anapigwa anapigwa, lakini ile anatulia tu. Anapigwa, mume wake anamtishia visu, amchome chome, yeye yupo tu, yeye baba baba. Wewe sikia, usiwe mjinga. Usiwe mjinga. Sehemu ya kukimbia kimbia kabisa. Yaani sehemu ya kukimbia we kimbia ujiokoe kabisa. Yaani usilete ujinga kabisa. Yesu mwenyewe anaweza akakusimamisha mbele yake akakwambia wewe, yani kwanza si kuonaje kwanza. Unaona kabisa kifo hichi hapa umekaa, nipige, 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 nipige. Mwenzako ana shetani, wewe una roho. Yule shetani mwenzako anaweza yani yes. Amina. Amen. Kitu kingine, utu wema. Utu wema. Katika huu utu wema unakuwa ni mtu mwenye kutenda mema, mtu mwenye kutenda mema kwa watu, mtu ambaye siku zote wewe unatamani kuweza kuwa ni mtu mwenye kujulikana kama ni mwema kwa watu. Watu wanakuja na unasaidia labda, watu wanakuja unafanya hiki labda, yani mtu ambaye upo katika wema. Inaeleweka hapo? Amina. Fadhili. Fadhili ninaweza nikaweka kwenye sekta kuwa na huruma na watu. Kuwa na huruma na watu. Jambo la mtu unalibeba, unalibeba. Jambo la yani kitu cha mtu unaweza ukakibeba unakiweka hapa. Ni sehemu mojawapo inayoweza kukusaidia wewe pia ukapata kuweza kuwafahamisha na kuwasaidia wengine kumjua Kristo kwa ni nani. Jambo la mtu unalibeba. Na mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa sana na ndoa yake. Yaani hivi vitu ndugu zangu nawaambia, hivi vitu ukifanya haya ambayo ni matunda ya Roho. Sasa vitu nyingine saa nyingine sio lazima mpaka ubiri. Sio hata ubiri. Mtu mmoja ananiambia, "Da, ndugu yangu, yani napata matatizo na ndoa yangu." Sasa unaonaje tuombe ndugu yangu? Ni vijana kijana mwenzangu, unaonaje tuombe ndugu yangu? Tuingie tu kwenye maombi. Sasa mimi najuaje kuomba? Mimi sijui kuomba kwenye nini? Wewe hujui kuomba. Hivyo hivyo twende kwa pamoja, tunaenda taratibu. Jambo lake nikalibeba ninavyoomba, na nisikia ninaliombea, nasikia ninafunga kwa ajili yake. Sio jamaa kweli anabeba vitu vya watu. Nakuta mtu mwingine anaokoka, wengine wako kanisani kwa sababu ya kuwabeba tu. Ana hata kuwahubiria, huwahubirii, lakini kile kitendo cha kuonyesha ile huruma yako kwao, unawasaidia, unawabeba, unawashika, Mungu anabariki, hatimaye wanaweza kazaliwa na kama tunda ka Kristo. Kitu kingine nataka tukimbizane na muda hapa. Kitu kingine, uaminifu. Uaminifu. Hapa kwenye uaminifu, ndugu zangu wapendwa, ni wasihi sana.
Na yale tuliojifunza mengine, unafua nguo unakuta hela labda kwenye nguo ya baba, labda unakuta tunda la mtu, unapewa kazi, unaambiwa bwana, hebu fanya kazi hii, fanya hivi, nenda hivi. Kuwa mwaminifu, uwe mwaminifu, fanya kwa uaminifu. Leo hii wanafunzi wa mavyuoni kwa Tanzania, nizungumzie hapo, unakuta kazi inatolewa, nendeni mkajifunze juu ya kitu, nendeni mkafanye test ya kitu fulani. Kwenye hizi simu kuna kitu kinaitwa AI. Unajua AI kijana mwenzangu? Mnazijua huko? Nini? Hiyo AI. Kuna kitu kinaitwa ChatGPT. Haya mambo yapo katika simu hii. Huo mtandao ama hiyo kitu, unaiuliza swali yoyote inakujibu. Una shida ya, yani yenyewe yani wewe unachokitaka wewe. Unataka kuipa, yani bwana umepewa kazi shuleni, unaiambia nimepewa kazi hii ta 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 ta. Saa nyingine una haja hata kuandika. Unapiga tu picha, bwana nimepewa homework maswali yangu 10, kacha, unaiachia. Unaendelea mambo yako. Yenyewe inakupa majibu, inafanya kazi yako inakuja tu unafanya. Unaandika. Wanafunzi wengi wengi waliokuwa mavyuoni huko ndo wanazijua hizi. Hey, ya. Waliokuwepo chuo, waliokuwepo wanaosoma huko, ya, wanazijua sana. Sasa umepewa kazi kwa uaminifu, fanya. Umepewa kitu cha kutenda, cha kujihusisha nacho, basi kwa uaminifu fanya. Unapofanya kwa uaminifu, unabeba lile tunda la Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kitu kingine kinaitwa upole. Upole. Huu upole, ndugu zangu, kuna watu wengine aisee, yaani ni watu ambao Tanzania tunasema mbogo. Kuna wale mbogo, mnajua? Ng'ombe ya poli. Ndio mnasema mbogo. Sisi mbogo ni vile vingulu, mnasema ngulu. Vile vinguruwe vile vipoli vile vinakuwa na vinanili hivi. Vile vinakimbia, vinafuja. Ukivichokoza yani vile vidudu tu, ukisema tu uonekane, wakikuona tu pap, wanasema wanakuunga. Ngulu poli tunasema sijui. Sasa watu hawana upole wengine nao. Huu upole pia niseme usije ukakufanya mjinga. Upole usije ukakufanya mjinga. Kitu kidogo tu anakutaka kuchukua haki yako. Sawa tu Biblia imeniambia inabidi niwe mpole. Hamna. Hamna. Kwenye haki yako simama na haki yako. Lakini kwenye kitu ambacho yani kuna vitu vingine ambavyo tunasema watu wenyewe yani wanatoka katika ile upole. Kuta mtu labda iko hivi, sikiliza. Sisemi ya kwamba usiwe na hasira, kwa sababu Biblia yenyewe imesema pia uwe na hasira lakini usitende dhambi. Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi. Umeona? Kwa katika ile hali mimi nasemaga katikati. Utaki mambo ya kijinga, unakuwa unaweka tu serious face. Umetulia. Lakini kuna ile hali ya yani vaa upole, vaa utulivu, vaa ile hali ya kuwa calm. Ule upole wako utakusaidia stress nyingi zitaondoka kwanza. Upole wako tu, upole tu utakusaidia stress zinakuondoka, shida zinakuondoka. Mtu mwingine anakuja pale unakuta wa mama kwa wasema kwa baba, saa nyingine wa mama baba anakuja huko, wewe nimekwambia hivi na baba amenyanyuka pale, kosa ni la baba. Haya bwana, upole wako unaweza kusababisha lile jambo linaisha tu. Pia baba anaona wewe uongei, anaona wewe ujibu, sawa basi baba, maisha naenda, unajipunguzia mwenyewe stress. Baba anaongea na wewe unaongea, anaongea, wewe unaongea, inakuwa tena sio sawa. Kitu kingine kiasi. Kitu kingine kiasi. Kiasi ndugu zangu ni katika kila kitu. Iwe ni katika kula sukari kiasi, iwe ni kwenye chakula kiasi, mavazi yako yawe kiasi. Nini sio ndo utakatifu. Utakatifu wengine ndo wakaanza kusema bwana utakatifu kwa sababu ndo tunabidi wanawake tufunike vichwa, basi tuchukue yale ya Kiislamu yale tufunike tubaki macho hivi. Acha ujinga.
Oh, yes. Yaani hatari, tuwe na kiasi, tuwe na kiasi katika Yesu Kristo. Tukiwa na kiasi, unavaa kiasi katika kila kitu. Yaani usifanye vitu mpaka yaani tuwe na kiasi, kinaeleweka kiasi, si ndio jamani? Fanya kitu katika kiasi. Kama nasema kutokana na muda tusitumie muda mwingi sana. Ila zaidi nilikuwa nataka niweze kuwakumbusha katika hali ambayo tumeweza kujifunza. Kitu cha kwanza, Yesu Kristo anataka sisi wote tuweze kuzaa matunda. Ndio maana tumejifunza mti usiozaa utakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, nikusihi. Kitu cha kwanza tumejifunza, tunapaswa kuwasaidia watu wengine wajue ukweli. Sio tunawaona watu wanafanya wanaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, afu tumewanyamazia tu kimya, tumewaacha tu wanapotea. Hapana. Fanya namna ya kumwelekeza, kumwelewesha na kumsaidia yule mtu ajue ukweli. Ama kama tulivyosoma kwa yule mwanamke, kama unaona kitu ni kigumu, mwalike yule mwanamke. Pale tuliposoma kwenye Biblia alichokifanya, alisema tu, jamani, twendeni mkasikie, twendeni mkaone, twendeni mkamwangalie yule aliyeniambia. Labda huwezi kuzungumzia patalo vizuri, labda huwezi kuzungumzia labda nywele, mavazi, huwezi labda. Mwalike, mwambie bwana, sikia, twende kanisani ukasikie. Unaweza ukamleta hapo ukamsababisha aulize swali, maisha yanaendelea. Na kitu cha mwisho ambacho tumejifunza hapa cha pili ni kuhusiana na matunda ya Roho Mtakatifu. Jitahidi kuachana na mambo ya dunia. Dunia huo ndo matunda ambayo yanaleta matunda ya shetani anayoleta ndani yako. Ukiwa na matunda ya Roho Mtakatifu itakuwa ni faida kwako sasa na hata utakapoingia mbinguni pia. Kwa sababu usipokuwa na tunda la Roho, ukikosa tunda moja wapo basi tena. Yaani ukikosa tunda moja wapo, una uvumilivu, una amani, una furaha, mtu kapigwa mawe, Stefano alipigwa mawe mpaka kafa, akasema Bwana usiwahesabie dhambi hii. Amani, utulivu. Wewe hapa Baba, kwa jina walaaniwe wote hawa, walaaniwe. Hapana, hapana. Hapana, haipo hivyo, haipo hivyo. Haleluya.